Lilikuwa ni hili. Yaani pamoja na mambo yote ambayo tumekuwa tukijifunza, ambayo tumekuwa tukiyasoma kwenye Biblia, lakini ukichunguza Biblia kwa makini, ukiyachunguza hayo maandiko kwa makini, unagundua kwamba hivi nini ni kusudi nini? Kwa nini Mungu aliona kwamba hivi mwanamume hawezi kukaa peke yake ila anahitaji mtu? Kwa nini asingeomba mtu mwingine mwanamume ambaye angekuja kukaa na huyu mwanamume wa kwanza ili kuweza kusaidiana, kama ilikuwa issue ilikuwa ni ya kusaidiana? Lakini kwa nini alitengeneza mtu wa umbile jingine, wa jinsia nyingine ya mwanamke, ili kuja kukaa na huyu na kumsaidia huyu mwanamume ambaye alikuwa anaonekana kwamba hivi haifai kuwa peke yake? Kwa nini? Ukiangalia maandiko yanatujibu vyema kabisa kwamba hivi kulikuwa kuna kusudi la kuumbwa kwa mwanamke ambaye ni mimi na wewe ambaye unanitizama na kunisikiliza. Tuangalie Mwanzo. Mwanzo, angalia Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 26 tutasoma mpaka mstari wa 28. Anasema hivi, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hebu angalia hapa, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hapa amezungumza mtu, maana yake ni mmoja. Lakini aliposema kwa sura yetu, akasema wakatawale, kukawa na wingi. Umeelewa? Kukawa na wingi. Maana yake ni kwamba hivi, alitaka kuumba mtu, aliumba mtu, lakini ishu ya kuja kutawala ikaonekana kwamba hivi kunahitajika, ili kutawala hii dunia kunahitajika kuwepo na watu wengi. Kwa maana hiyo ndio maana akasema wakatawale. Sasa ili wawe wengi wakatawale, sikia anasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa maana hiyo Mungu kabisa kabla ya kuumba mtu alijua kabisa kwamba hivi kunahitajika kuwepo na mwanamke au na mtu wa jinsia tofauti ambao hawa watu watafanya kazi ya kuujaza ulimwengu, ya kufanya watu au ya kutengeneza watu au ya kutoa photocopy za watu kama wao ambao wakatawale. Mmenielewa vyema? Manake hapa bado anasema alipowaumba hawa akawaambia zaeni, akawapa baraka ya kuzaa, akawatamkia neno ambalo litawapa uwezo wa kujiongeza na kuwa wengi, yani kuzaa. Akawatamkia akawaambia zaeni, alafu akasema mkaongezeke. Kwa maana hiyo wazae alafu waongezeke, alafu mkaijaze nchi. Umenielewa? Umenielewa vyema? Kusudi la mwanamke kuwepo, kusudi la wewe kuwepo kwenye ufalme wa Mungu. Una kusudi la kuzaa, kuongeza na kuijaza nchi, lakini kujaza vitu vilivyo vizuri, kwa sababu ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Tutaendelea huko mbele, tutaangalia, lakini hilo ndio lilikuwa kusudi la Mungu. Lakini eti hebu angalia tena sura ya pili Mwanzo hiyo hiyo mstari ule wa 18 mpaka ule wa 29. Anasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu.
Na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Sasa sikia, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Umenielewa? Hii ina maana kwamba Mungu alikuwa na mpango toka mwanzo wa wanadamu kuongezeka au wa watu wanaowaumba kuongezeka. Kwa maana hiyo alimuumba mwanamke kwa kusudi kubwa kabisa la kwenda kumsaidia mwanaume kuongezeka. Unaona? La kumsaidia mwanamume kuongezeka. Kwa maana hiyo Mungu alijua kabisa kwamba ishu ya kuongezeka au kazi au jukumu la kujiongeza litafanyika ndani ya mwanamke. Unanielewa? Ndio maana hakumuumba huyu mwanamke kuwa dada, kuwa shangazi, kuwa mamdogo. Hapana, alimuumba huyu mwanamke kuwa mke toka mwanzo. Maana wanaojiongeza ni mume na mke, na wala sio kaka na dada, wala sio mjomba na shangazi. Hapana, wanaojiongeza, waliopewa ruhusa ya kujiongeza ni mume na mke. Kwa maana hiyo basi, Mungu toka anamuumba mwanamke alimwekea kusudi ndani yake, au alimwazia kusudi la kwamba ndani ya mwanamke ndiko ambako shughuli nzima au jukumu nzima la kujiongeza ndiko ambako litakuwa linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata hapo? Mwanamke, jitambue sasa leo. Jitambue leo. Acha ule uzembe uzembe wa kukaa kihasarahasara. Una kusudi kubwa sana ambalo Mungu amekukusudia. Tuendelee mbele. Sasa katika hili kusudi, kumbuka Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kujiongeza, lakini akitegemea mbegu ile ile ambayo aliitengeneza kwa Adamu, au hali zile zile, sura na mfano wake ambao aliutengeneza ndani ya Adamu, ndio sura ile ile iendelee kujiongeza na kujiongeza. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba Mungu alitegemea au alikuwa na kusudi la kwamba mwanadamu ajiongeze katika hali ya kumcha yeye na kumpenda yeye na kumtumikia yeye tu. Lakini mambo yaliharibika sasa. Mambo yaliharibika baada ya dhambi kuingia. Rumi 5 mstari wa 12, neno la Kristo linasema kuwa kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Baada ya dhambi kuingia, watu wote walifanyika kuwa wenye dhambi. Lakini hebu tuangalie Rumi tena 3 mstari wa 23. Rumi 3 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Aha. Baada ya dhambi kuingia, na kwa dhambi hiyo tukaonekana wote tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo utukufu wa Mungu ulipungua juu yetu. Kwa maana hiyo ni kwamba baada ya dhambi kuingia, ile hali ya sura na mfano wa Mungu ilichakachuliwa. Tukaanza kuwa na sura za ajabu huko ndani na mfano wa ajabu huko ndani. Kwa maana hiyo kwamba lile kusudi la Mungu nalo likawa limechakachuliwa, la mwanamke kujiongeza, kuongeza, au mwanamke kutengeneza uzao unaomcha Mungu. Maana yake ni kwamba baada ya kuchakachuliwa au dhambi ilipoingia, utukufu wa Mungu ulipoondoka na tukabadilishiwa kule ndani, sura na mfano wa Mungu ukawa haupo, kukaingia sura na mfano wa Mungu, sura na mfano wa vitu vingine ambavyo ni giza. Kwa maana hiyo hata ule uongezekaji au ule uzao nao ukawa wa giza. Umeelewa? Hapo ndipo kulipotokea vitu vingine. Yaani kusudi la Mungu lilichakachuliwa. Au nitumie sijui Kiswahili gani kizuri. Sura, yani tuseme kwamba ule mpango wa Mungu ukaingiziwa vitu vingine ambavyo si mapenzi ya Mungu. Hebu tuendelee mbele.
Kwa maana hiyo sasa, nini ambacho kiliingia? Kilichoingia pale sasa, ikaonekana kwamba mwanamke anakuwa ana uwezo wa kuanza kuzalisha uzao wa aina mbili, uzao wa nyoka au uzao wa shetani, uzao wa nyoka au uzao wa Mungu. Naam, baada ya dhambi ikafanya mwanamke anaweza akapitisha vyote, anaweza akapitisha cha Mungu, anaweza kupitisha cha nyoka. Sasa ili Mungu ajipatie uzao wenye kumcha yeye hapa duniani tena, ililazimika ahusike kwenye uumbaji ndani ya matumbo ya wanawake ili kulitimiza kusudi alilokuwa amelikusudia toka mwanzo. Kwa hiyo ikalazimika kwamba hivi Mungu aingilie sasa kati, kwamba sasa uumbaji sitauacha kama vile ambavyo nilimuumba mtu mmoja na kumwacha aanze kujitoa photocopy. Sasa nitaanza kuwa naumba upya, na nitakuwa naumba upya kwa vile nilishaweka nafasi ya mwanamke kwamba uumbaji unafanyika ndani ya tumbo la mwanamke, basi huko huko ndani ndiko ambako na mimi nitakuwa naumba. Umenielewa?